Mapenzi muda mrefu. Kwa hiyo kimsingi ni story tu ambazo zinatengenezwa mara kwa mara. Unajua kuna watu hawaamini kwa nini Diamond anampenda sana nani Zuchu. Umeshanifahamu vizuri eh? Na watu wengine wakizungumza maneno kadha wa kadha, lakini Zuchu ni mwanamke wa aina yake, na alikuja Mkubwa Fella kwenye mashamshamu akasema kabisa kwamba bwana, moja kati ya wanawake wavumilivu ambao wanastahili kuwa wanawake ndani ya ndoa ni Zuchu. Kwa hiyo Zuchu anaendelea kututhibitishia kwamba yani Zuchu kimsingi kwamba anatukomoa. Umeshanifahamu vizuri waongeaji kwamba mliosema nitaachika, subirieni, kalieni viti, mimi nitaachika lini? Ndio mara mwisho unaona mambo yanavyoenda kabisa. Lakini kama wewe unampata mwanamke mzuri kama Zuchu, unamwachaje? Unamfanyaje? Kwa hiyo kimsingi ni haki yake Zuchu, anastahili kupendwa kutokana na uvumilivu wake na maisha yake ambayo anayafanya.
Ukitazama zile video ambazo wamekaa wote watatu, wanne, Zari na mpenzi wake Zuchu ndio hivyo na Diamond, watu wanasema kwamba kuna wivu hapa bado upo, yani japokuwa wana pretend kwenye picha. Unadhani nani hapa ambaye anaumia sana hapa?
Shakibu.
Shakib.
Shakibu anaumia.
Kivipi? Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo niko na moja ya shikaji zangu ambao wanafanya vizuri sana kwenye habari ama utangazaji na mambo mengine kama hayo. Brother Idris, inakuwaje?
Kama kawaida, shwari.
Kwa mambo anasemaje?
Hatuko poa Victor.
Bana, ndo mtaani huko, si ndio?
Hapa bwana mtaani kwangu, nikitoka kazini katika kutafakari vitu vichache vile vitatu, nakuwa napata hapa, napata chakula, napata maji ya kunywa, basi Mwenyezi Mungu anajalia kheri.
Hivi utofauti wa Idris wa kazini na huku mtaani anakuwa vipi sasa?
Utofauti nikiwa kazini niko kazini kwa sababu kazini kwangu kuna kazi, umeshanifahamu vizuri eh? Lakini nikiwa mtaani nakuwa, ndo maana ile ikaja Idris Kitaa. Ile kitaa maana yake naishi na mtaa vizuri, na ndio maana umeona kila mtu akija hapa majirani zangu wote wananisalimia, Bwana Idris unaendeleaje nini, ndo narudi, unajua zile. Kwa hiyo kuna utofauti, kuna uungwana ukiwa mtaani, alafu kuna Idris yule kama mtangazaji sasa redioni. Kwa hiyo at the end of the day mimi ni kijana mdogo, sibagui sichagui, atakayenizika mimi simjui kabisa.
Okay. Hongera bwana, nimesikia umeongeza mtoto mwingine, sio yule wa nne wa tano?
Nimepata mtoto wa nne anaitwa Hakim. Hakim ndo mtoto wa nne wa kiume. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, kwa sababu unapo kujaliwa uzazi si mchezo, unajua eh. Kwa hiyo watoto wangu wanne, ukiacha Aisha, ukiacha pia Yusra, ukiacha pia Abul Hassan, ukiacha pia Abul Hassan, kwa mwisho wa siku ndo huyu anakuja wanne sasa, anaitwa Hakim.
Wote mama mmoja?
Amna, sio mama mmoja. Aisha alikuwa na mama yake, Yusra pia na mama yake, Abul Hassan na mama yake, na huyu pia Hakim na mama yake pia.
Wanne kila mmoja na mama yake.
Inatokea. Kwa hiyo kwa sababu kuna sababu, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema mkioana muoane kwa upendo, ikitokea mmeachana muachane kwa wema. Kwa hiyo hapo kuna watu ambao tumeachana nao, kuna maisha mengine yalikuwa yanaendelea kwa kawaida tu.
Bana, hongera pia.
Hongera nini sasa hapo, unipe pole kwa sababu hapo hapo nitakiwa nilee na nahudhuria.
Pole pole kivipi?
Nipo hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nishukuru jeshi la polisi, nishukuru pia uongozi wa kituo cha polisi vya madawati ya kijinsia haya.
Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Afya.
Ndo nafundishwa hapa namna sasa mimi kujimanage ili nisije nikapata mwingine watano, kwanza hawa wakuwe.
Unapewa somo.
Nimepewa somo. Kwa hiyo naenda kuhudhuria mara mbili kwa siku nipate semina ili niweze kutumia uzazi wa mpango, mwisho wa siku nisiongeze tena watano ikaja kuwa balaa tena.
Bana, usiongeze mtoto bana. Okay, fresh. Bana, mjini bana mambo ni mengi bana.
Ndio.
Umeona juzi kati kuna story ambazo zilitokea akasema kwamba Diamond na Zuchu hawako sawa na
Kama nzi wengi hao. Nao bwana.
wazee.
Basi mpite ndugu zangu.
Tuendelee. Juzi bana niliona kuna story ambazo zilitokea Diamond na Zuchu ilisemekana wameachana. Umeona, bahati nzuri bana tumeona weekend hii hapa wakiwa wote South Africa, wakiwa na Zari pia na Shakibu ambaye ni mume wa Zari. Wewe kama mtangazaji pia familia Wasafi, is it stories za kwamba walikuwa wamezinguana zilikuwa ndo kiki tuseme hizo zinatafuta kwa Diamond bado anatafuta kiki?
No, hamna. Diamond hawezi kutafuta kiki kwa sababu kimsingi wapo kweli kwenye mahaba, na kama ambavyo nimekuambia walikuwa kwenye mapenzi muda mrefu. Kwa hiyo kimsingi ni story tu ambazo zinatengenezwa mara kwa mara. Unajua kuna watu hawaamini kwa nini Diamond anampenda sana nani Zuchu. Umeshanifahamu vizuri eh? Na watu wengine wakizungumza maneno kadha wa kadha, lakini Zuchu ni mwanamke wa aina yake, na alikuja Mkubwa Fella kwenye mashamshamu akasema kabisa kwamba bwana, moja kati ya wanawake wavumilivu ambao wanastahili kuwa wanawake ndani ya ndoa ni Zuchu. Kwa hiyo Zuchu anaendelea kututhibitishia kwamba yani Zuchu kimsingi kwamba anatukomoa. Umeshanifahamu vizuri waongeaji kwamba mliosema nitaachika, subirieni, kalieni viti, mimi nitaachika lini? Ndio mara mwisho unaona mambo yanavyoenda kabisa. Lakini kama wewe unampata mwanamke mzuri kama Zuchu, unamwachaje? Unamfanyaje? Kwa hiyo kimsingi ni haki yake Zuchu, anastahili kupendwa kutokana na uvumilivu wake na maisha yake ambayo anayafanya.
Ukitazama zile video ambazo wamekaa wote watatu, wanne, Zari na mpenzi wake, Zuchu ndio hivyo na Diamond, watu wanasema kwamba kuna wivu hapa bado upo, yani japokuwa wana pretend kwenye picha. Unadhani nani hapo ambaye anaumia sana hapo?
Shakibu.
Shakib.
Shakibu anaumia.
Kivipi?
Sisi wote wanaume tunajua, na mimi nimemwambia Dida mpaka leo. Nikamwambia kwamba mfaidika pale kuna ukienda kudaiwa kuna kitu kinaitwa mfaidi na mfaidika. Mfaidika pale ni wale wazazi ambaye ni Diamond pamoja na Zari.
Wazazi.
Lakini Shakibu ni mateso mazito. Wewe ungekuwa wewe ungekubali?
Oh, hapo ndo mfaidi huyo.
Wewe ungekubali?
Sasa si wamezaa?
Yani manake pale Diamond of course ni wa mwanzo na ni mzazi mwenzie, kwa hiyo anaweza akachukulia tu bwana, it's okay, it's okay, Umarekani mwingi, it's okay, it's okay, it's okay nini. Shakib sasa ndo yupo kwenye penzi sasa hivi. Wewe Shakibu utafikua, yani sitaki kuzama kwenye mawazo yake, lakini mawazo yangu mimi mwanaume wa Kiafrika, Afrika Mashariki, manake hapo mimi nitakuwa ndo kwa Shakibu sasa, Diamond akimwangalia kidogo sasa, vipi imekuwaje, unaendelea bwana? Hapana.
Ule Umarekani mwingi uweze.
Hapana. Hapana, mimi siwezi bwana, mimi siwezi. Though Diamond anatufundisha kwamba kuachana sio dhambi, kuachana sio matatizo, lakini hapana, hapana bwana.
Hivi ngoja nikuulize swali. Unahisi Diamond bado ana mapenzi na Zari?
Hana mapenzi na Zari kwa sababu sasa hivi si uko na nani na Zuchu, hana tatizo. Ila lakini hapana bwana, hapana bwana.
Zuchu wivu
Zuchu mwenyewe pesa umeona tabasamu analo. Hapana, mtu ujue kuna ule Uafrika wetu lazima sisi tuuvae. Kama unampenda kweli, yani Zuchu asipokuwa na wivu basi kweli ampendi Diamond, lakini Diamond Shakibu asipokuwa na wivu basi ampendi nani Zari, lakini kila kitu hapana. Mimi bwana, katika kuna Umarekani mwingi wa kufanya, uzungu mwingi wa kufanya, lakini ule mimi siwezi.
ule hapana.
Ule hapana. Nigonge cheers. Ha. Tema mate chini wewe bwana wewe.
Pazito yule bwana.
Wewe. Pale pazito ndugu yangu, hapana.
Oh, Diamond akapasha muda wote pale.
Sijasema hivyo. Yaani sio kwamba vipi, pengine wale washa move on kwa sababu wamesha practice uzungu. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye tour ambazo wanazifanya na Zuchu, nilikuwa nimetoa mfano kwamba alikuwa Diamond anacheza na Simba pale anatoa mikono nje, Zuchu anamwambia don't put your hands outside. Lakini ukija huku sasa kwa sisi Waswahili pale bebi wako atakwambia Bwana Victor, wewe toa mikono nje, familia yako utaiachaje? Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna tofauti sasa, utofauti mkubwa sana.
Tofauti pale.
Lakini mimi kwa ile kwa kochi na labda niwe Diamond nitakubali. Yani assume pale ningekuwa Mondi.
Katika wanaume wawili wale.
Ningekuwa Mondi ningekubali, lakini kwa Shakibu hapa.
Kwa nini Zuchu anashambuliwa sana? Nimeona peji nyingi sana ambazo zimeposti hii habari. Zuchu anashambuliwa sana kwamba Diamond amdeserve, sijui mwanamke wa aina gani, maneno ni mengi sana. Kwa nini mara Zuchu king'ang'anizi, kina Mange Kimambi wamekuwa kiandika sana hizi story? Ni kweli linalosema hili lipo kweli kwamba Zuchu ana force kwenye hili penzi au Diamond mwenyewe pia kazama mwenyewe?
Mti wenye matunda ndo ambao unapigwa mawe. Zuchu ukiona hivyo ujue basi penzi limekolea kisawasawa, na kwamba Watu hawaamini kitu kimoja kwamba kuna mtu anaweza akaja akabadilisha maisha ya mtu mwingine. Umeshanifahamu? Hiyo ipo hata kwenye familia zetu sisi kwamba Victor, inawezekana ulikuwa wewe kiruka njia, ulikuwa na wanawake kadha wa kadha nini na nini, lakini anatokea mwanamke mmoja ambaye familia nzima haimtaki, ila ndo huyo anakuja kubadilisha maisha yako, anakuja kukubadilisha wewe kama wewe. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo Zuchu kaja kaingia kwenye maisha ya Diamond kambadilisha, na unamuona Diamond anavyoishi vizuri, Diamond anavyomheshimu Zuchu. Hiyo inakuonyesha ishara kabisa kwamba Zuchu amefundwa akafundika na ni mvumilivu. Na juzi tulikuwa na Mkubwa Fella, yeye mwenyewe anasema katika wanawake wavumilivu. Mimi nilimuuliza swali actually, nikamwambia kwamba ni msanii gani ukiacha yeye, ukiacha na Babu Tale, ukiacha na Mwana FA, ni msanii gani ambao unahisi kabisa kwamba ni anaweza akaja kuwa kiongozi mzuri? Akamtaja Zuchu. Kwa sababu gani? Kigezo alichotumia kwamba ni uvumilivu. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo Zuchu anamwataka, unajua wanawake hawapendani wenyewe kwa wenyewe. Wanawake siku zote ni vita. Umeshanifahamu vizuri ehe. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe haoni mwenzao, kwa sababu sasa wanawake kuna tatizo moja, ukiona wewe upendwi kwako, sio kwamba wewe kwa sababu unakosa furaha na mwenzio naye akose furaha.
Furaha.
Hapana. Acha kila mtu aishi maisha yake, acha kila mtu aenjoy maisha yake. Sio kwa sababu wewe Victor ujala leo mimi nisile filigisi, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Joy.
Uongo kameramani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hujavaa jinsi ya kuchanachana na mimi nisivae sasa jinsi ya kuchanachana, ushanifahamu vizuri. Na hiyo ipo, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumuache, naye ni wakati wake. Binti mdogo ana deserve, anafanya kazi zake vizuri, anafanya maisha yake vizuri, na ndio maana ana deserve kupata mwanaume ambaye wa kumtekea kama Diamond Platnumz. Mlitaka awe kwa nani? Kwa sababu kwa Zari mliongea, ilikuwa kwa Wema mkaongea, ikaja kwa nani pia akampata ule nani wa Ghana ule Fanta Passion naye mkaongea, umeshanifahamu vizuri. Mkaja tena siu kwa nani tena, mkaja mkafanya nini, mkaongea. Sasa mnatakaje?
Makaa mengi.
Acheni watu waishi maisha yao kama ambavyo una enjoy, una privacy zako za maisha, waachie basi watu waishi maisha yao.
Watu wanasema kwamba heka heka zote hizi Diamond anataka kuifunika album ya Harmonize Visit Bongo. Ndio maana unaona kabisa vitu vinapostiwa vingi vizungumzike, album isisikike. Kwenye hili Idris una take gani kwenye hili?
Kwa watu wasiishi maisha yao.
Comment za waja, mimi sio mimi.
Ndio maana nimesema kitu kimoja.